Inawezekanaje watu wakatoa madini ya namna gani wao wanafanya? Maana siku zote hii ni kama bahari, samaki wakubwa ndio ambao wanameza samaki wadogo.
Ni sahihi, ila misimamo, mimi naamini tukijiwekea misimamo sisi wenye vilabu vidogo tukijiwekea misimamo tunaweza tukafika.
Ya, misimamo. Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, bingwa anakuwa anakusanya alama 5 katika msimu huu. Nafasi ya tatu kwenye Flower.
Ndugu yangu wewe ni mchonganishi sana.
Hamna, najaribu kumpa faida
Kwa nini usingeishia tu hapo kwenye alama 4?
yani najaribu kumpa faida.
Hadi mbili unazitaja.
Lakini baada ya discussion ya kutosha huku na huku, wengine wakisema Lamine Yamal, wengine wakisema Raphinha, lakini kwa dalili zilizopo Ousmane Dembele anatajwa kuweza kutwaa tuzo hiyo msimu huu.
PSG wanaweza wakamsimamisha Dembele na akachukua ile tuzo, kwa maana tumeona mchango mkubwa toka robo finali, nusu finali, kapambana sana. Mchezaji unaweza usifunge kwenye final ila ukaisaidia timu pia kufanyaje kupata matokeo.
Yes, uhali gani mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, karibu sana katika Sports Recap ya FGA TV. Karibu tuangazie leo yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia hapa nyumbani, nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi hapa nyumbani tumekuandalia taarifa ambayo inahusu vilabu vyetu vya Simba na Yanga katika rank zile za kafu, nani na nani kumzidi mwenzake. Basi tupo hapa pia kuangazia taarifa hiyo. Lakini huko kimataifa tumekuandalia uhamisho wa ndugu yake na Jude Bellingham ndani ya kikosi cha Borussia Dortmund. Kijana huyu kufuata nyayo za kaka yake, basi zipo hizo taarifa pia tumekuandalia na nyingine nyingi kweli kweli. Mimi ni Kiepa Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Na tumerejea sasa tuanze kuyatazama yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia kupitia Sports Recap ya FGA TV. Kama ilivyo kawaida, ninaye Joakim Moshi hapa ambaye tutakwenda kujadili yale yote ya kimichezo ambayo tumekuandalia katika siku ya leo. Basi moja kwa moja tuanze kuyadodosa ambayo tumekuandalia. Kubwa zaidi tunayo taarifa hapa inayohusu vilabu vya Simba na Yanga katika renki zile za kafu. Renki za kafu zimetangazwa rasmi huku Simba na Yanga wakijikuta katika nafasi mbili tofauti. Simba ambao wamekusanya alama 48 katika msimu, katika mwendelezo wa mashindano yale ya kafu, wapo katika nafasi ya 5 wakiwa na alama zao 48, lakini Yanga wao wapo katika nafasi ya 11 wakiwa na alama zile 34. Hiyo ni kuonyesha jinsi gani namna ambavyo vilabu vyetu vimejitahidi zaidi, vimeonyesha jitihada kiasi gani leo tunajikuta kwenye ile orodha ya timu takriban 15, ndani yake unakuta vilabu vyetu viwili vipo ndani yake. Yeah, of course ni safari ndefu sana kwa timu mbalimbali kuweza kujaribu, lakini tumeona Simba na Yanga wameweza kutengeneza hii hali ya kuweza kukusanya alama kadhaa ambazo zimewasaidia mpaka sasa kuwa katika renki za kafu katika namba ambazo sio mbaya sana.
Kwa hii hatua ambayo CAF wametoa viwango vya soka ambavyo tumeona klabu zetu kama unavyosema Yanga na Simba, ambapo Yanga ni ya 11 na Simba kwa nafasi ya 5, japokuwa wameshuka, ila ni sifa kwa ligi yetu.
Yeah.
Kwa maana gani? Ina maana hapa tujue kwamba ligi yetu inafuatiliwa na ligi yetu imekuwa kwa kuingiza timu 10 na kuingiza timu mbili kwenye timu 15 inaonyesha au inatupa ishara kwamba huko tunapoenda sio pabaya. Ina maana inabidi hapa tulipoanzia tuendelee na hapa hapa, ili mradi siku moja au siku nyingine tu tuone Yanga Simba wakiwa ndani ya top 10. Kwa maana hii tunazungumzia ni Simba ambaye ndo anaongelewa sana Afrika kutokana na vitu ambavyo anavifanya na kutoka kukumbuka msimu huu ni timu ambayo imetoka kucheza fainali ya CAF.
Yeah.
Kwa hiyo ni dalili nzuri, ni dalili nzuri kwenye mpira wetu. Pia tujue TFF waongeze, kwa sababu hivi ambavyo Simba na Yanga wanafanya, tunatamani kesho na kesho kutwa tumuone Singida, tumuone Azam naye akiwa kwenye viwango vya CAF. Yeah.
Okay, sawa. Yeah, ukitazama jinsi ambavyo hali ilivyo, bila shaka unaweza kusema kuna kazi kubwa ya kufanya kwa timu zetu nyingine ukiondoa Simba na Yanga. Hauoni dalili yoyote, yani unashuka mpaka timu za 30 huko, yani bado huioni timu ya Tanzania nyingine, yani unashuka unajaribu kufukua bado huoni kabisa.
Sahihi. Sahihi.
Kwa bila shaka kuna kazi ya kufanya kwa Azam FC pamoja na Singida Black Stars na wengine wengine ambao pengine wanaweza wakaweza kusaidia mwisho wa siku tukawa na timu tu at least 4 hivi kwenye 20 bora, Inaweza ikawa jambo kubwa kwa taifa.
Ni sahihi unachosema sahihi, ila siku zote mimi nachoamini, yani ukijifunza kwa mtu ambaye alifanikiwa ni rahisi sana kunawe kufanikiwa. Hivi vilabu vidogo ambavyo tumevizungumza hapa kama Singida, Azam, Coast, hebu wajaribu kukaa na hivi vilabu vikubwa vya Yanga na Simba ili na wao waweze kujifunza kwamba wanafanyaje ili kufika kule, kwa sababu leo hii tukizungumzia kama Coast akishika nafasi ya 5 Afrika, ina maana hapa tumezungumzia taifa, ina maana tunajivunia wote, sio kwamba watajivunia watu wa Tanga ama watajivunia viongozi wa Coast. Kwa hiyo hichi ambacho wanakifanya Yanga Simba, vilabu vyetu vingine vidogo, Tabora, Kagera, hebu wajaribu kuwauliza wakubwa mnafanyaje, kwa sababu unapotaka kufanikiwa kama nilivyosema ni lazima ukae na watu waliofanikiwa. Huwezi tu kufanikiwa pasipo kukaa na watu ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo tujaribu ili kesho na kesho kutwa tuone vilabu vyetu vingine hata vitatu vinne vikiingia kwenye hizo renki za kafu, itakuwa ni sifa nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo tupambane, kwa sababu sio kazi rahisi. Yaani sisi tunapojipanga na nchi zingine nao wanajipanga. Kuna South Africa, kuna Tunisia, kuna sio unajua unanielewa, Uganda, Kenya. Hao nao pia wanatamani, kwa sababu hii ni CV ya ligi yako, inaonyesha ubora wa ligi yako, pia inajengea thamani.
Okay.
Yep.
Sawa, kuna mtu ananiambia kwamba inawezekanaje watu wakatoa madini ya namna gani wao wanafanya. Maana siku zote hii ni kama bahari, samaki wakubwa ndio ambao wanameza samaki wadogo. Kwa hata hiyo, hata hawa wadogo wakianza kuwa bora, wakubwa wanakimbia kuwavuruga vuruga, chukua yule, chukua huyu, kwa wanabaki tena weupe kabisa.
Ni sahihi, ila misimamo, mimi naamini tukijiwekea misimamo sisi wenye vilabu vidogo tukijiwekea misimamo tunaweza tukafika.
Misimamo, misimamo wapi?
Kwa muda wa kusema nini?
Watu wanauza tu mchezaji akiweka vizuri.
Sahihi, kuuza haikatazwi, na kuuza ni moja kati ya biashara nzuri kwenye mpira, kwa sababu
Na sasa wewe unauza wakati huo huna malengo ya kushindana.
yani issue kwamba unauza, je, huyu anakuja unayemuuza anakuja ku replace nafasi yake ana uwezo gani? Kwamba sisi tunauza kibora, tunauza bora afu tunasajili ambacho sio bora. Sijui unaelewa, ndio maana tunakosea. Wenzetu la wanauza, tukiangalia vilabu vikubwa Barcelona anauza, Madrid anauza.
Sasa wenzetu wanauza, lakini wakati huo wanafahamu kabisa. Kwa mfano leo ilikuja wakati Pep Guardiola alimwambia Joao Cancelo nenda, kwa sababu alikuwa anafahamu kuna bwana mdogo Marco Reus ambaye amecheza katika ubora mkubwa akitokea academy.
Yeah. Sahihi. Sahihi. Sahihi, sahihi, sahihi.
Ehe.
Mimi nachoamini kwamba uwekezaji ukiwa mzuri, hizi timu ndogo, yani mchezaji ambaye anauzwa na ambaye anakuja viwango vikiwa sahihi, mimi siamini kama kutakuwa kuna shida kufika pale ambapo tunatamani. Angalia hata hizi timu zetu kubwa ambazo tunazizungumzia, Yanga na Simba, wanachukua wanauza wachezaji. Aziz Ki aliondoka, sijui Dube tunaona katoka Azam kaja Simba, tunajua kuna wachezaji wameondoka, ila yule anayekuja kureplace ile nafasi ana uwezo kama yule. Sijui unanielewa. Hizi timu ndogo zinafeli ni hiyo, unamuuza mchezaji mkubwa, je, anakuja kureplace ni nani?
Okay.
Unamchukua mtoto kutoka chini ambaye bado hana ule uzoefu.
Ana uwezo.
Ila ukimpata na wewe, kwa sababu hela si umepata, kwa nini usichukue na wewe mchezaji ambaye ana thamani ya ile hela?
Okay.
Unamuuza mchezaji milioni 1, unakuja kumchukua mchezaji wa 200,000. Hiyo ni bado huwezi fikia.
Bado.
Ila ile milioni 1 mtafute naye milioni 1, atakupa ambacho unataka.
Yeah, bwana, kwa faida ya wewe mtazamaji wa FGA TV, hivi ndo ambavyo ranki za CAF huwa pointi zinapatikana vipi? Hiyo inapatikana hivi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, bingwa anakuwa anakusanya alama 5 katika msimu huo. Lakini tunakwenda kwa yule ambaye ameshika nafasi ya pili, kwa maana alicheza fainali, anakusanya alama 4. Kwa Simba alikusanya alama 4 msimu huo.
Sahihi. Shirikisho.
Lakini pia ukienda mtu ambaye alishika nafasi ya tatu kwenye hatua ya makundi, yeye anakusanya hapana, kuna mtu wa quarter final hapa.
Yeah.
Yes. Kuna mtu wa semi final hapa pia tumemruka.
Yeah.
Mtu wa semi final anakusanya alama zake 3, mtu wa quarter final anachukua alama zake 2, mtu wa mshindi wa tatu kwenye grupu anachukua alama zake 1, alafu yule aliyomaliza nafasi ya 4 kwenye grupu anachukua alama yake 0.5.
Yeah. Quarter mbili, sahihi. Yeah. Moja. Yes.
Huko ni kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.
Sahihi.
Lakini ukienda kwenye klabu bingwa, bingwa anachukua alama zake 6, aloshika nafasi ya pili alama zake 5.
Sahihi.
Kwa hiyo Mamelodi ameondoka na alama 5 msimu huu, wakati Pyramid FC wakiondoka na alama 6.
Yeah. Mara sita. Sahihi.
Yeah. Lakini yule ambaye alicheza semi final anaondoka na alama zake 4.
Yeah. Sahihi.
Yule ambaye alicheza quarter final alama zake 3, mshindi wa tatu kwenye grupu alama zake 2, na yule wa mwisho kwenye grupu alama 1.
Sahihi. Bado ana faida, ana faida. Moja ana faida.
Kwa hiyo ukiangalia msimu huu wa mashindano, Simba wameongeza alama 4 kwenye kampeni yao, wakati Yanga wakiongeza alama 2 pekee ambao walikuwa wamemaliza nafasi ya tatu kwenye kundi lao.
Wow. Yeah. Ndugu yangu wewe ni mchonganishi sana.
Hamna, najaribu kumpa faida
Kwani usingeishia tu hapo kwenye alama 4?
yani najaribu kumpa faida.
Hadi mbili unazitaja.
Yes, kwa tunaangazia viwango vya ubora ambavyo vimetangazwa na CAF hivi karibuni, vilabu mbalimbali vikionyesha namna gani vimeendelea kukusanya alama huko kimataifa. Tukiondoka kwenye taarifa hiyo sasa twende kwenye taarifa nyingine ambapo tunafahamu ya kwamba klabu ya Yanga imetangaza kwamba itakwenda kucheza mchezo wake wa kirafiki pale itapofika Juni 15 pale nchini Rwanda dhidi ya Rayon Sports, jambo ambalo linasikitisha pia kwani Juni 15 ndio siku ambayo pia tunafahamu bodi ya ligi imetangaza kwamba dabi ya Kariakoo itapigwa hapa nchini. Yeah. Mambo yanachanganya.
Ni mambo ni ya moto, na hii sasa inatuchanganya hata sisi wenyewe wapenzi wa soka. Hatuelewi sasa twende Rwanda ama twende Lupaso. Sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa ile hapa mimi nawaachia wenye mamlaka. Kwa maana mimi siwezi kuwa msemaji sana kwa sababu ukisikiza klabu wenyewe wanakuambia wanaenda Rwanda kwenye friend match.
Yeah.
Ila ukisikiza bodi ya ligi wanakuambia mechi ipo tarehe 15, na ukisikiza wapinzani wenye ambao ni Simba wao wanakuambia wanacheza.
Mechi 15.
Sasa hapo tunashindwa kuelewa kwamba kipi ni kipi, twende Rwanda ama tubaki Lupaso.
Yeah.
Kwa hiyo tunawachia wenye mamlaka mpaka siku itapofika tutajua.
Yeah, jana kupitia mitandao ya kijamii ya ligi kuu walikuwa wameposti chapisho fulani hivi, alafu wakaandika unaikumbuka namba 184. Yaani kwa msisitizo kwamba bwana namba 184 unaikumbuka.
Okay.
Yeah, kwa namna utasema mamlaka zinafahamu kwamba ngoma iko pale pale.
Yaani wenye mamlaka wao, kwa sababu wenyewe walishatoa tamko lao na walishatoa ratiba yao kwamba tarehe 15 mechi inachezwa. Ila sasa ukija kwa hao wachezaji, kwa sababu wanaocheza sio bodi ya ligi wala sio shirikisho, wanaocheza ni Yanga na Simba. Simba wao wanakuambia wanacheza na mechi ipo, ila ukija kwa wenyeji, kwa sababu tusisahau Yanga ndo mwenyeji wa hii mechi. Kwa hiyo Yanga anaweza siku ya mechi Simba akaenda kufanya mazoezi pia akakuta mageti yamefungwa. Sasa sijui watasemaje Simba? Hebu ushaifikiria kwamba Simba akienda mara ya pili akikuta mageti yamefungwa, je, ataondoka?
Sasa nataka na wakati huu nitajiuliza, ikitokea uwanja utakuwa wazi kwa ajili ya mtu kufanya mazoezi, final training ile ya mwisho, lazima tuulize nani alikuwa responsible kufungua mageti.
Mazoezi. Yeah. Yeah. Na sijui umenielewa. Kwa hiyo ni kuna ugumu wa hii mechi. Yaani sielewi, yani labda yani hapa mimi nahisi kama nini, kama wanaweza wakaingilia, ila japokuwa CAF hahitaji hivi vitu au FIFA hahitaji vitu serikali kuingilia. Basi busara ingefanyika kama lile sakata la ule mchezaji wetu lilivyofanyika akaingilia mama yangu, basi na hii ifanyike hata busara, kwa sababu tunashindwa kuelewa tufuate lipi.
Hii hamna busara hapa. Hii hapa hii ya mwaka hii lazima mmoja aumie.
Sahi, ila sahi kila sahi, yani tukienda kwenye uhalisia ili kunusuru mpira wetu, kila mtu ana makosa.
Ehe.
Yanga ana makosa, Simba ana makosa, bodi ya ligi ana makosa. Basi wakae kwa pamoja ili itumike busara ili kuokoa mpira wetu. CAF ametoa viwango vya timu, tumeona timu yetu iko nafasi nzuri. Sasa ili kuendelea kupiga msasa, basi hili lipitie yani kwa busara, kwa sababu ukitaka kusema ufuatilie sheria, kila mtu ana sheria. Yanga ana sheria, Simba ana sheria.
Na kwa kuweka sawa, inasemekana lazima dabi icheze tarehe 15, kwani itakuwa ni sahihi uwanja ule ukitoka pale uendelee kutunzwa kwa ajili ya mashindano ya CHAN.
Yeah. Sahi. Sasa mimi nimekuuliza, lazima mechi ipigwe.
Lazima mechi ipigwe mapema.
Ikitokea Simba ameenda, alafu ambao mwenyeji wako hayupo, utafanyaje hayo mazoezi?
Utafanya mazoezi.
Unafanyia wapi?
Kwani si meneja uwanja ataniruhusu kuingia?
Siku tarehe 8 alikuwa hayupo meneja.
Hakuwepo. Hakuwepo meneja.
Kwa hiyo tarehe 15 tunacheza Rwanda ama Benjamin?
Sasa sisi tunafahamu kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi Juni 15 mechi Simba na Yanga Benjamin Mkapa.
Kwa Rwanda tutapeleka kikosi B.
Sasa tufahamu. Hayo sasa ni mambo ya kati ya Yanga na wao watu wa Rwanda.
Kwa hiyo hapa labda tuachie wenye mamlaka.
Unajua kikanuni Young Africans hawezi kuondoka kwenda Rwanda kama watapata kibali kutoka kwenye shirikisho la soka hapa nchini.
Naam. Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Cha pili, Rayon Sports watakuwa na uhakika kucheza na Young Africans kama watakuwa na kibali cha shirikisho la soka nchini Rwanda.
Kitaifa. Okay.
Sawa?
Sahihi.
Kwa maana yake nini? Haya mashirikisho mawili yatawasiliana kwamba bwana, timu yetu inakuja huko, naomba muipokee.
Okay.
Sawa eh?
Sahihi.
Lakini haya mashirikisho mawili pia yanaweza kuwasiliana kwa sababu bwana, kuna timu inakuja huko, sisi hatujairuhusu.
Elisakata yani bado sana.
Sijui kama unanielewa.
Anakuelewa vizuri, anakuelewa vizuri.
Kwa hiyo of course hapa vitu ambavyo vitafanyika, mimi naelewa hii kwa ilivyo hapa, tunafahamu Young Africans wanajaribu kujitutumua ili kuhakikisha kwamba hata kama ni njia ngumu, lakini naweza kuacha alama ya kurekebisha mpira wetu.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Sawa eh?
Ila mimi pointi yangu ni moja. Ikatokea siku moja kabla ya mechi Simba anatakiwa kwenda kufanya mazoezi. Mwenyeji wake ambaye ni Yanga akafika paka pale Benjamini akakuta hakuna mtu wa kumsimamia. Hiyo je, wataahirisha tena tucheze au ni vipi?
Mechi kabisa yupo. Mechi kabisa yupo.
Tarehe 8 alikuwa kwa yupo.
Of course kwenye ile taarifa ya bodi ya ligi tuliambiwa kwamba hakuna officials ambao walikuwepo kusimamia.
Yeah. Yeah. Ndio. Walikuwepo. Sahihi. Sasa na hiyo wakitokea hawapo.
Yeah, of course. Wakitokea wapo watakuwa wamefanya makusudi kwa sababu wanapaswa kuwepo, na kutokana na sakata ambalo lilitokea, bila shaka hata wao wanafahamu umuhimu wao kuwepo uwanjani.
Yeah. Ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Hamna, hii safari hii hapa kila mtu anatafuta mnyenyoka hivi. Nakwambia.
Sema ngoja tusubiri wenye mamlaka tuone.
Tusubiri Juni 15 nini ambacho kitatokea kwa timu hizi mbili kubwa nchini ambazo zimebeba sekeseke kwelikweli za mchezo wa dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa Juni 15. Tusubiri itapigwa hapa Tanzania au itapigwa kule nchini Rwanda. Mimi na wewe hatufahamu. FGA TV tutakuwa karibu pia kuweza kuhakikisha unapata taarifa kadha wa kadha zinazohusu mchezo huo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakwenda katika anga za kimataifa kufahamu nini zaidi tumekuandalia. Yes, tumerejea sasa tuanze kuyatazama yale yote ya kimataifa ambayo tumekuandalia, na kubwa zaidi hapa tunayo taarifa ambayo tulikujuza hapo awali. Klabu ya Borussia Dortmund inajitahidi sana kumsajili mdogo wake na Jude Bellingham ambaye anaitwa Jobe Bellingham kutokea pale Sunderland. Sunderland ambao wamerejea ligi kuu ya nchini Uingereza.
Sahihi.
Bwana mdogo Jobe Bellingham alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliisaidia klabu kuweza kufika pale. Kumbuke tu Borussia Dortmund pia waliwahi kuwa na Jude Bellingham ambaye alikuwa ni kaka mtu kwenye kikosi cha Borussia kabla hajamuuza kwenda Real Madrid. Bila shaka wanaona ipo sababu na upo uwezekano wa kunufaika kama ambao walinufaika kwa kaka mtu.
Sahihi. Jobe kwanza bado ni kijana mdogo, miaka 19.
Yeah, of course.
Kwa hiyo Dortmund wanaamini kile ambacho aliwapatia kaka yake ambayo ni Jude ambaye kwa sasa hivi yupo Real Madrid kinaweza kikatokea kwa mdogo wake, lakini pia matumaini yasiyo makubwa sana. Kaka ni kaka, maana tumeona wengi ambao wanatembelea upepo wa ndugu zao hawana uwezo ule. Lakini kwa mimi naamini ukicheza ligi ya Uingereza wewe ni mchezaji ambaye timu yote unaweza kucheza, kwa sababu tumeona wachezaji ambao wanatoka Uingereza wanaenda vilabu vya nje ya Uingereza wanafanya vizuri, na Ujerumani imekuwa kama ni sehemu nzuri ya Uingereza pia. Tumemwona Harry Kane kaenda kule kafanya vizuri, kwa hiyo ni sehemu ambayo Sancho tumeona alitoka kaenda kule, ni sehemu nzuri ambayo Waingereza pao wenyewe wanafurahia kucheza kule, hususan kwenye klabu kama Borussia Dortmund. Tumeona Waingereza ambao wanaenda wanapata nafasi wanaonyesha, na ile pia imekuwa kama ni daraja, kwa maana Waingereza wengi wakienda Dortmund hawakai, yani kama wanapata mafanikio na kuondoka. Sancho kaondoka, tumemwona huyo hapo Jude leo kaondoka. Kwa hiyo naamini kama Jobe akifanikiwa kwenda kule anaweza akawa ni mchezaji mzuri, kwa sababu pia bado ni kijana na Dortmund imezungukwa na vijana. Tunakumbuka Dembele anaenda Barcelona alikuwa bado ni kijana, alionyesha. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, kama dili likikamilika itakuwa ni sehemu nzuri, kwa sababu pia atakutana na michuano mingi, kwa sababu Dortmund wanashiriki michuano ya usiku wa UEFA.
Yeah.
Kwa hiyo bado ataendelea kukua na atakuwa ni faida kubwa kwa Uingereza.
Yeah. Yes, kwa itakuwa faida kubwa sana kwa Waingereza ikitokea nyota huyu kinda kama ataweza kufanikisha dili lake la kujiunga na Borussia Dortmund, miamba hii kutoka pale nchini Ujerumani. Hebu tusubiri kuona, na sisi FGA TV tutakuwa tunaendelea kukupa updates kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kupitia hapa hapa Sports Recap ya FGA TV. Lakini kwingineko, taarifa nyingine ambayo tumekuandalia ni vita ya tuzo ya Ballon d'Or. Bwana, tuzo ya Ballon d'Or imekuwa na vita kali kwelikweli. Lakini baada ya discussion ya kutosha huku na huku, wengine wakisema Lamine Yamal, wengine wakisema Rafinha, lakini kwa dalili zilizopo Ousmane Dembele anatajwa kuweza kutwaa tuzo hiyo msimu huu. Ukiwataja wachezaji watatu, Lamine Yamal, Ousmane Dembele na Rafinha, unadhani kati ya hawa watatu nani ambaye anastahili?
Muda mwingine namba ndo zinatuhukumu. Ukitaka kuangalia na siku zote mchezaji ambaye kaisaidia timu yake kuchukua vikombe ndio mchezaji ambaye anastahili kupata tuzo ya Ballon d'Or. Ukiangalia kwa Lamine, ndio kwa stage ambayo alifikisha Barcelona, wengi walikuwa wanatamani kwamba Lamine ndo anaweza akachukua tuzo ya Ballon d'Or, ila ukitaka kuangalia Lamine hata mchezaji bora wa mashindano haya akakosa, akachukua Diu.
Of course.
Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba desire, kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba PSG wanaweza wakamsimamisha Dembele na akachukua ile tuzo, kwa maana tumeona mchango mkubwa toka robo finali, nusu finali, kapambana sana.
Kachukua Desire do.
Mchezaji unaweza usifunge kwenye final, ila ukaisaidia timu pia kufanyaje, kupata matokeo. Rafinha tumeona alisaidia sana Barcelona pamoja na Lamine, lakini bado tuwape kwa msimu ujao, ila kwa msimu huu hapa wamgee tu Dembele, kwa maana amefanya kazi kubwa sana mpaka pale wamechukua ubingwa, ni yeye naweza nikasema. Yeah.
Yeah, Dembele ambaye alitoka FC Barcelona kuja PSG, bila shaka wengi wanasema alikuwa ni mchezaji ambaye anajivunja sana akiwa FC Barcelona, lakini toka amekuja PSG mambo yanateremka tu.
Ni sahihi. Kuna sehemu unaweza ukaenda hata kama unajua unaweza kuonekana wa kawaida. Ndio kitu ambacho kilimpata Dembele, kwa sababu alipokuwa Barcelona sio kama alikuwa anajivunja, ni majeraha. Sasa sijui na kule urozi upo, maana Dembele alikuwa anacheza mechi mbili, mechi tatu injury, anakaa karibia hata nusu msimu anakaa majeraha ya kumwandama, ila toka amerudi PSG ni kama sehemu ambayo yenye amani. Unajua ukifanya sehemu kazi afu ukawa na amani, basi hata ile kazi yako inaweza kuwa ni bora. Ndio kitu ambacho Dembele kimetokea sasa hivi. Tukumbuke game dhidi ya Arsenal ya nusu finali alitoka, watu wakasema ameumia, ila tunashangaa nusu finali ya pili akacheza. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye yupo sehemu sahihi, pia na mazingira. Wahispania wamekuwa wanathamini vya kwao sana. Kwa hiyo ukiumia watu wanakusahau.
Yeah, of course, yeah.
Dembele sio mchezaji mbaya hata kwa Barcelona, ila tu ni ile kwamba wa Hispania wana kile kwamba cha kwetu kwanza, sijui unanielewa. Ila France karudi nyumbani, watu wanajua ni nyumbani na njia zote anazijua. Kwa hiyo sio kama alikuwa anajivunja, ila tu ni upepo ambao alikutana nao tofauti Spain, ndio maana akawa vile. Ila kwa sasa hivi katupa kile ambacho watu walikuwa wanatamani, kwa sababu hata anatoka Dortmund watu walikuwa wanamuona Dembele kwamba ni mtu ambaye atakuja kuwa hatari, ila ghafla tu alifika Barcelona, na Barcelona nakumbuka ukame ule wakuta ule ndio kitu ambacho kilichangia.
Yeah, sahihi kabisa.
Ila kwa sasa hivi kafika sehemu sahihi, mwalimu sahihi, anapata anachotaka na yeye anaipa timu ambacho wanahitaji. Yeah.
Yes, tusubiri nini ambacho Dembele chini ya mwalimu Luis Enrique tuone kama wanaweza kutoa tuzo hiyo ya Ballon d'Or katika msimu huu, upinzani ukiwa mkali kweli kweli. Kufika hapo tunafika tamati ya Sports Recap katika siku ya leo. Ilikuwa nami Kiepa Benedicto, mwenzangu ni Joakim Moshi. Nikusitu endelea kusalia nasi utufuatilie pia katika vipindi vyetu mbalimbali ndani ya FGA TV.